Lifosi tabasamu, maumivu moyoni, najiuliza furaha ya yona ndoto, najiuliza Mwenyezi Mungu tuepushe na mabala, ona tunalia bila takujua. Mungu
Vipi kaka, utokako kwenu?
Niliondoka kule, amenifokea kwa maneno makali sana, na akaniambia kama nikiendelea kukanyaga pale takipata cha mtema kuni.
Nilikwambia, lakini sasa naiona taswira ya kupoteza.
Sasa baadaye unishauri tunafanyaje, unaanza kunitisha tena.
Fumbo la kijiji chetu na isitengwa na dunia, usoko magumu nayopitiaga, nayopitiaga.
Mariam, huyu ndo anaweza kujibu maswali yako yote. Unaweza ukamuuliza sasa.
Lifosi tabasamu, maumivu moyoni, najiuliza furaha ya yona ndoto, najiuliza Mwenyezi Mungu tuepushe na mabala, ona tunalia bila takujua. Mungu Baba tuepushe na ili bala, nyuma hatuoni, mbele hatuoni. Fumbo, fumbo, fumbo la kijiji chetu. Fumbo, fumbo, fumbo la kijiji chetu, isitengwa na dunia, usoko magumu nayopitiaga, nayopitiaga.
Afadhali nimekukuta. Licha ya kufanya rafiki bora, kumbe wewe ni mnafiki kiasi hicho. Yaani mimi nazungumza, wewe unakaa kimya. Sasa ngoja nikueleze nini cha kufanya. Acha!
Wewe ni nani na unafahamu nini kunihusu?
Kwenye familia yenu mmezaliwa watoto watatu, na pindi wazazi wako walipofariki ndugu zako wote walitoweka. Mtu aliyeua wazazi wako alijaribu kukuua, lakini ikawa imeshindikana.
Niua?
Rafiki, maamuzi mazuri ni yale unayoyafanya ukiushirikisha moyo wako. Cha kufanya, nenda kaushirikishe moyo wako, kisha ndo ufanye maamuzi. Unaweza kwenda.
Huyo mtu ni nani? Ina maana yule ninaishi naye nyumbani sio kakaangu?
Ndiyo, sio kaka yako.
Ndugu zangu wako wapi?
Unapaswa kufanya haraka sana kumsaidia dada yako.
Dada yangu ni nani?
Hilo ni fumbo, na mwenye kulifumbua fumbo hilo ni wewe hapa, endapo utatumia mikono yako na nguvu kubwa ulionayo.
Kaka, licha ya kuhatarisha maisha yako, umeona haitoshi, umeamua kuhatarisha mpaka afya yako. Inafikia hatua uogopi hata kufa. Mtu anakushikia shoka, yote kisa mapenzi. Kweli kaka?
Mazungumzia mapenzi. Sasa nakupaje kufanya kwa sina furaha na amani kwenye maisha yangu? Kila kitu kinakuja kwa sababu. Na wewe unajua sababu inayonifanya mimi nakuwa katika hali ni nini? Hakuna mtu anaweza kuishi na furaha na amani kwenye maisha yake bila kuchagua maamuzi magumu. Sasa kuanzia leo na mimi nimo.
Fumbo, fumbo la kijiji chetu, fumbo, fumbo, fumbo la kijiji chetu, isitengwa na dunia, soko magumu nayopitiaga, nayopitiaga. Kuna wakati nakata tamaa, nakata tamaa, nakata tamaa. Furaha yangu imepotea moyoni mwangu, nahisi maumivu, natamani nipige goti nisali, muombe Jalali niepushe, maana maumivu yanachoma hatari.